Okay, tunazidi kusonga mbele ya na leo tutajifunza tu kitu kidogo sana, kitu kidogo sana kizuri ambacho kita sound vizuri kwenye masikio yako, ambacho kitakupa testi wewe uendelee kuona kuna haja tena ya kusonga mbele. So mshiko wetu hapa ni C shape, ufunguo wetu ni C. Kwa hiyo tutafanya tu kitu kidogo hapa hapa, wala hata hatuendi mbali. Tutacheza tu kwenye mazingira ya C shape, E shape pamoja na A shape. So tutafanya hicho kitu ambacho kime sound hapo. Ni kitu simple sana. Unashika tu C shape kama ilivyo, alafu ukishashika C shape hivi unaachia hiki kidole. Unabaki na hizi nyuzi tatu, ambayo uzi namba 1, namba 2, namba 3. Ikiwa kidole hiki cha kwanza kimeshika nyuzi zote tatu na kidole hiki cha pili kwenye fret inayofuata kinashika uzi wa pili peke yake. Alafu unapiga sawa. Kama kawaida unakuja kuchombezea paka kwenye bridge ya 4, 1 2 3 4. Hapa nani unaacha fret moja hapa haijashikwa na kitu chochote. Kwa hiyo unakuja hapa kwenye hii dot, kwenye hii dot, kwenye uzi namba 1 huku chini. Kwa hiyo ukipiga unachombezea hapo. Kwa sasa hapa unazivuta nyuzi namba 3 na namba 2. Ukiwa umeshika hivi hivi hapa, ukiwa hapa kwenye fret ukiwa umeshika uzi namba 2 na hapa ukiwa umeshika uzi namba 3. Kwa hiyo unavuta nyuzi zinalia. Unaanzia hapa hivi. Sawa. Unavuka hii chuma moja hii, unakuja kushikia hapa hivi. Ndo unaanzia hapa kuvuta. Kwa sio lazima uende hapa, unaweza ukafanya tu, unaweza ukaanzia hata hapa. Sawa. Lakini ukitaka iwe na nguvu zaidi, anzia hapa kwenye hii chuma hii hapa. Kwa hiyo yani niseme kama yani unaitwist kwa kuihamisha kutoka ufunguo moja kwenda mwingine. Maana hapa ni ufunguo tofauti, lakini unakuja kuimalizia, unaona kwa hiyo inatakiwa yani ni kitu rahisi sana, ni kitu kizuri, ni ubunifu mzuri ambao utakusababishia mziki wako unakuwa una sound vizuri. Kwa hiyo na kitu cha kufanya tu unaipiga C shape kawaida. Step inayofuata ni hapa ni kwenye A shape tu. Sasa hii hapa ukifika unahakikisha tu hiki kidole kimeshika nyuzi zote tatu na hiki kidole kinakuja kushika uzi namba 1 peke yake hapa kwenye fret inayofuata. Unapiga tu unarudia tena tu, unaanza tena tu. Yaani ni kitu simple sana ambacho kina kodi mbili tu pamoja na hii flat ya kuvuta huku. So acha tufanye kodi nzima ya C shape. Anzia kuanzia uzi namba 4. Piga tu. Kwa hiyo inatakiwa isound hivyo. Kwa hiyo unaanza tu unashika C shape ya kawaida, unapiga tu tu hapo unapiga tu kuanzia uzi wa 4 mpaka wa 3. Alafu unamalizia na kwanza ukiwa umeshika hapa. Kwa hiyo unafanya tu tu. Sawa. Unapiga tu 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 tu.
Sana unazipiga tu kuanzia uzi wa nne mpaka wa kwanza. Tun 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 tun. Sawa. Ndio ninataka zilie hivi. Sawa. Sawa. Hapa nimesema unashika tu hapa kidole hiki kuanzia uzi wa kwanza mpaka wa tatu. Kuanzia uzi wa tatu mpaka wa kwanza unashika tu kidole kimoja. Alafu hiki kidole kinachofuata kwenye fret ya pili hapa unashika uzi namba 1 peke yake. Ndio inalia kodi ya design. Sawa. Kwa hiyo tunachokitafuta ni hii ladha. Aka kaladha ka hii kodi. Kwa hiyo yani inajirudia kila kodi ukienda inajirudia ambaye ni 1 1 1, alafu hii ni 5 lakini inaka minor kidogo hapa. Hiki kiuzi ndo kimeleta ka utofauti kidogo, kwa hiyo ni 5 lakini na 5 ina jina lake la kitaalamu. Kwa hiyo sawa. Sawa. Ni simple sana, inaenda tu hivyo wala haina mambo mengi, ila kikubwa ambacho unapaswa kuzingatia sana, yani pale unapojifunza kuwa makini sana na yani gita lako liweze kusound vile inatakiwa. Hiyo ndio inakuwaga point ya muhimu sana. Maana ukianza kujifunza kitu afu sound ikawa sio nzuri, ukajifunza mara ya kwanza ukarizika na hiyo sound sio nzuri, mara ya pili ukarizika, baadaye itafika inakuwa ni tabia ambayo ni endelevu. Ndio maana unakuta kuna mtu mwingine ana uwezo wa kufanya scale nzuri na ana vitu vingi, lakini touching yake inakuwa mbovu. Ni kutokana na ule msingi ambaye ashajizoeza tu kufanya vitu vya ovyo ovyo hivyo tu. Kwa tabia huwaga inazoeleka na inakuwa ni kitu ambacho tayari kimeshakuwa common kwako. Kwa hiyo kitu cha msingi ndio hicho. Hata kama unajifunza kitu kidogo, jaribu kukifanya kwa ustadi mzuri, ili kesho pia uweze kufanya kwa ustadi mzuri zaidi. So unafanya tu. Nimesema hii unaanzia kuvuta hapa kwenye yani kutoka hapa ufunguo unarudi nyuma ufunguo moja, maana si tumeshika hapa, kwa unarudi nyuma ufunguo moja, kwa unaanzia, unaona, kwa unaivuta kuanzia hapa, yani unaanza tukapiga ti, yani uhalisia wake ni hivi, japokuwa sasa hii tunaitafutia ladha kwa kuvuta. Sawa, kwa uhalisia wake unaona, yani uhalisia wake ilitakiwa ilie hivi. Yani ilitakiwa ilie hivi te, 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 te. Lakini kwa sababu kuna kaladha fulani tumetaka tutafute ili kasionyeshe kwamba tumetoka tumeshika kwenye kii na tukashika kwenye kii, ndio maana tunavuta. Yani tunapita tu chui, yani tunapitisha tu kama unapitisha kitu fulani unavuta tu hivi isikike ladha, lakini isikike ladha ambayo tayari imeshachanganywa ili ilete kitu cha utofauti. Ukisema uiguse isikike ladha kama ladha tu, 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 ni sawa, lakini pia kuna kautamu kanapotea. Kwa hiyo unaona, tunaona kuna ladha fulani inapotea.
So kitu cha msingi ndio hicho kuzingatia. Unaivuta, yani unaanzia kupiga hapa hapa kwenye hii key, lakini unavuta ikamalizika kwenye key husika. Sawa, unaona? Kwa sawa. Nimesema hapa unashika tu C shape ya kawaida kabisa, alafu unaipiga nyuzi zote kabisa mpaka namba moja. Unapiga kabisa. Sawa. Unapiga kawaida kabisa. Yaani ni simple sana, yaani niseme ni rahisi katika solo ambazo ni rahisi, ni rahisi mno. Ya tena unapiga ukiwa umestarehe. Yaani kitu na kingine ambacho pia watu wengi wamekuwa wakiumiza kichwa, wanajiuliza kwa nini hii, kwa nini hiki, kwa nini ukafanya hivi. Yaani mziki waga ni rahisi sana kufanya zile creativity zile za kwako. Kitu ambacho cha msingi cha kuzingatia ni utulivu unapokuwa kwenye mazoezi. Alafu na wingi wa mazoezi ndio utakaye kufanya we uwe mbunifu wa kuzalisha vitu ambavyo vinakuwa ni vya kwako. Yaani ni rahisi sana. Kitu tu ambacho cha msingi ni mazoezi mingi. Kukopi ni sehemu ya maisha na lazima tukopi ili tujue.